Naitwa Mhandisi Fraten Shirima, nipo ofisi ya meneja wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Mara, ni msimamizi wa idara ya matengenezo. Naomba kuwapatia taarifa ya ujenzi wa barabara ya kuanzia Nyamswa Bulamba Kisorya kilomita 121, sehemu ujenzi kiwango cha lami sehemu ya Nyamswa Bulamba kilomita 56.4. Ujenzi wa barabara hii ulifanyika na mkandarasi anaitwa CCECC kwa gharama ya shilingi bilioni 67.887. Aidha, kazi ya utekelezaji ilianza tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2020 na kumalizika tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2023. Kwa sasa mkataba uko katika kipindi cha uangalizi ambao tunasema ni defect liability period. Kazi ambazo zilitakiwa zifanyike kwa mujibu wa mkataba zilishakamilika na mkandarasi anaendelea kufanya kazi ndogo ndogo ambazo ni kuchora mistari ya usalama barabarani, kuweka vibao vya alama barabarani pamoja na kujenga baadhi ya sehemu zile ambazo zilikuwa zinahitaji vivuko. Gharama za mradi kama nilivyosema awali ni shilingi bilioni 67 na milioni 887. Faida za mradi huu kukamilika kwake ni pamoja na kuchochea ukuaji wa uchumi wa mkoa wa Mara kutokana na biashara ya uvuvi wa samaki na dagaa eneo la Ziwa Victoria kutoka Ukerewe pamoja na Kisorya na Ukerewe. Vile vile itarahisisha usafirishaji wa watu pamoja na bidhaa. Vile vile tutaufungua mkoa wa Mara na mkoa wa Mwanza kwa kupitia kisiwa cha Ukerewe. Katika mradi huu tumefanikiwa kuweka taa 422 katika eneo la Nyamswa pamoja na Bunda. Ubora wa mradi ni umetekelezwa kwa kiwango cha lami nyepesi ambayo tunasema double surface dressing.
Kwa majina naitwa Ibrahimu Mganga Igai, diwani wa kata ya Nyamswa. Kwanza nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kuwepo hapa kwenye hii kata ya Nyamswa. Sisi kwa niaba ya wananchi wa kata ya Nyamswa tumefurahi sana sana kwa namna ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyotujali kwa kutuletea hii lami ambayo tumepata lami yenye kilomita 25 kutoka hapa kwetu Nyamswa Bunda. Na kipindi cha nyuma kweli tulikuwa tuna changamoto sana, hususan katika eneo la Kiloleli, hasa kipindi hiki cha mvua tulikuwa tunakwama, watu walikuwa wanalala hapo barabarani, lakini sasa tumefurahi. Lakini pia watu waliokuwa wanasafirisha, kwa maana wale wanaosafirisha bidhaa mbalimbali na wale wenye magari pia walikuwa na changamoto ya kuharibikiwa kwa magari kila mara wanaenda service ambazo zilikuwa hazina tija, lakini kwa sasa tunafurahi, tuna barabara ambayo unaweza leo ukaamua ukanywa chai Bunda na ukaja ukafanya kazi hapa. Kwanza kiuchumi tumepata mazao yetu yanasafiri, kwa maana ya kwamba sisi ni wakulima, tunalima viazi, tunalima pamba, tunalima karanga. Kwa hiyo leo tumefurahi kuona magari yanatoka hapa yanaenda Dar es Salaam yana viazi vitamu. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo barabara hii imeleta tija, lakini tumefurahi zaidi pale tulipopata mataa. Wajasiriamali wamefurahi kwa maana ya kwamba mataa haya sasa imekuwa ni chachu ya biashara. Watu walikuwa wanawahi saa 1, saa 12 wamewahi majumbani, lakini sasa tunafanya kazi mpaka saa 4 usiku. Lakini kingine pia taa hizi zimepunguza vibaka, na amepita hapa Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi alituahidi kutuletea taa 30 kwa ajili ya kuongeza mtandao wa taa, na tunashukuru Mungu kwamba nimeuliza pale manager wa TANROADS mkoa wa Mara amekiri kwamba amewaandikia, wanasubiri fedha ishuke ili tupokee taa 30 za Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Bashungwa. Kwa hiyo na yeye tunampongeza, lakini pongezi zetu za dhati zimwendee mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kama diwani wa kata ya Nyamswa na wananchi wote tunasema mitano tena kwa Mama Samia. Mungu ambariki, na kweli mama huyo anafanya kazi tunaiona. Tumepokea miradi mingi ikiwemo ya barabara, lakini tumepokea miradi mingi ikiwemo ya ujenzi wa madarasa mashuleni. Tunampongeza, hatuna sehemu. Yaani natamani nimkutane na mama nimwambie nilionayo moyoni, lakini nasema kupitia vyombo vya habari kwamba salamu zimfikie kwa niaba ya wananchi wa kata ya Nyamswa.
Kwa majina naitwa Azama Warioba, ni mkazi wa kijiji cha Nyamswa, mzaliwa wa Nyamswa, kata ya Nyamswa, tarafa Chamrio, wilaya ya Bunda. Kwa kweli kwa Mwenyezi Mungu namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo aliyotuletea katika kijiji chetu. Maana mwanzoni tulikuwa tuna changamoto moja, barabara. Barabara ilikuwa ni gumu. Tulikuwa tunafanya ujasiriamali lakini ni ngumu kwa sababu kutokana na changamoto tuliyokuwa nayo. Moja, tulikuwa tuna barabara ilikuwa la vumbi, sasa hivi tuna lami ya kutosha.
Cha pili, tulikuwa tuna taa, ikifika saa 11 jioni watu wanafunga biashara zao kwa ajili ya kwenda nyumbani, lakini saa hizi watu wanafanya biashara mpaka saa 6, mtu ndo anaamua kuondoka kwenda nyumbani kwa sababu ya taa. Kwa kweli hilo ni neno jema la kumshukuru mama yetu Mama Samia, kwa sababu tulipata umeme, tumepata barabara, tumepata mataa barabarani. Kwa wajasiriamali wanafanya biashara kama wanavyojitakia Mama Samia Suluhu anavyotaka, ili wajasiriamali wanufaike. Kwa kweli kwenye hilo mimi namshukuru kwenye kata yangu.
Kwa jina ninaitwa Musa Masenza Bisendo, mwenyekiti mstaafu wa kijiji cha Makongoro B, lakini niko katika kata hii pamoja na ustaafu wetu. Sisi jambo la kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyo kwa kipindi kilichopita, ambayo leo ni marehemu pia. Tunamshukuru kwa jitihada zote alizotuahidi kwamba barabara hii, kwa sababu ilikuwa ni barabara ya vumbi, hatimaye alituahidi kuweka lami. Tunashukuru kwa jitihada zake pamoja na kuondoka kwake Mheshimiwa Rais Samia kachukua jukumu hilo kuhakikisha kwamba barabara ya kuunganisha katika Nyamuswa na Kisorya, barabara hii imekamilika. Wakati wa nyuma tulikuwa tunasumbuka sana kwamba tulikuwa barabara hii magari yalikuwa hayaendi kwa sababu ya tope, tulikuwa tunahangaika tufanyeje, lakini tunashukuru viongozi wetu wa serikali waliliona hilo na kutusaidia sisi wananchi. Tunashukuru sana na tunaendelea kusema kwamba pamoja na wenzetu ambao wanahangaika na kilio hiki, tunaomba Mheshimiwa Rais achukue jitihada za kuwasaidia hata wale wengine walio na tatizo kama tulivyokuwa linatukumba sisi. Lakini pia ametuwezesha sisi kiuchumi barabara hii kututengenezea masuala ya kiuchumi kati ya wilaya ya Bunda yenyewe na mji wa Nyamuswa pamoja na Musoma. Leo sasa watu wanasafirisha biashara bila shida yoyote kwenda Mwanza na magari yanaenda kwenda na kurudi, lakini pia kwenda Musoma kwenda na kurudi. Kwa maana nyingine wakazi wa Nyamuswa wanaendelea kufurahi sana, wanasema kwamba wametuwezesha hata sisi kiuchumi kuendelea. Lakini pia Mheshimiwa Rais kwamba kazi iliyobaki ambayo ni ngumu zaidi, ambayo tunaiona angalau ni changamoto kuelekea Mugumu, barabara hii imekomea kwamba Serengeti inaelekea mpaka kwenda Mugumu, lakini barabara hii ya lami imeenda imekomea kwamba Mgeta. Kwa hiyo kipande kilichobaki mimi ningemwomba Mheshimiwa Rais pengine aweze kutusaidia angalau kikafika muunganiko wa mkoa wa Mara pamoja na Arusha, angalau kipande kile kiishe, angalau watu wanaotoka Nyamuswa, wanaotoka Musoma kuelekea Arusha basi waweze kufika kwa wakati na pengine pia kurudi. Kwa hiyo mimi nadhani hilo ndio jambo la msingi, lakini tunasema Mheshimiwa Rais tunamwombea aendelee na kazi hiyo na moyo huo wa kuendelea kutusaidia ili kazi iendelee.